Ofisi ya kupambana na rushwa mkoa wa Ruvuma TAKUKURU kwa kipindi cha miezi 9 toka Julai 2016 hadi Machi mwaka huu imeokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 91,811,768.91 zilizokuwa zimetolewa katika miradi mbalimbali iliyokuwa inaviashiria vya ubadhirifu. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Bi Justina Chakanga wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Ambapo katika sekta ya elimu fedha zilizookolewa ni shilingi milioni 61,078,460 na senti 91, na sekta ya kilimo shilingi milioni 2,233,308.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Hizi fedha zimeokolewa kutokana na malipo hewa kwa watumishi hewa, yani mishahara hewa. Watumishi ambao hawakuwa kazini walilipwa mishahara isivyostahili. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji fedha hizi zimerejeshwa serikalini.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Lakini pia katika sekta ya ujenzi kiasi cha shilingi milioni 28,500,000 ziliokolewa. Kiasi hiki kililipwa kwa mkandarasi katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Mpitimbi B hadi Mbinga Mhalule katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kazi ambazo hazikufanyika. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kufanyika kulibaini kwamba kiasi hicho cha pesa kililipwa kwa fedha kwa kazi hewa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kwa hiyo mkandarasi aliamriwa kurejesha fedha hizo na alizirejesha.
Aidha, TAKUKURU imeandaa mikakati katika kumaliza kero za wananchi hasa maeneo yaliyokuwa yanalalamikiwa ikiwemo polisi, mahakama na afya na ujenzi.
TAKUKURU mkoa wa Ruvuma itaendelea kufanya mambo yafuatayo ili kutatua kero kwa wananchi hasa katika maeneo yanayoongoza kulalamikiwa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kwanza, kufuatilia fedha za miradi ya maendeleo kama zinatumika ipasavyo. Kuendelea kufanya tafiti ndogo katika idara mbalimbali za umma zinazolalamikiwa ili kubaini mianya ya rushwa na kupendekeza njia madhubuti za kuziba mianya hiyo kwa manufaa ya wananchi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kufanya warsha zinazohusisha wadau mbalimbali na idara zinazolalamikiwa ili kuweka mikakati ya pamoja ya kuziba na kuiondoa kabisa mianya ya rushwa katika idara husika. Kuendelea kufanya uchunguzi kwa weledi ili kuhakikisha malalamiko yote yanachunguzwa ipasavyo. Watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kuendelea kujenga mahusiano madhubuti na wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu na kwa dhati katika mapambano dhidi ya rushwa.
Naitwa Dita Nyoni, Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.